Ilikuwa siku ya Jumatatu ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2024 ambapo diwani wa kata Kihonda Magorofani Mheshimiwa Injinia Hamisi Hamadi NDWATA alipofanya ziara yake ya kutembea mtaa kwa mtaa kutatua na kubeba hoja za wananchi wake ndani ya kata hiyo, ndipo akahitimisha ziara hiyo katika mtaa wa Msamvu B iliyopo ofisi ya kata ya Kihonda Magorofani. Hoja nyingi zilitolewa na wananchi na diwani huyo alizibeba na zingine kuzitolea ufafanuzi. Ndipo alisimama binti mmoja Margaret Tadei mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Msamvu B na kutoa hoja yake mbele ya halaiki bila ya woga wowote na kusema,
Vijana ni nguzo au tuseme ngazi ya taifa, lakini kwa asilimia nyingi mimi hapa nilifika ofisi ya kata mara nyingi, kama watu wanaweza kunikumbuka wapo waliokuwa mbele. Nilikuja kuomba msaada ili nisaidiwe nisome, lakini kuna mtu alinijibu huwezi kupata msaada kwa sababu diwani hapa hayupo. Nikaa nalenga rangi ya gari, niliona nyeupe, nikaona nyeusi, nikasema hii nyeupe ndio yenyewe. Nilikuja mara pili tena na ulikuwa ndani, nikaambiwa ana kazi. Nilikaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikaja kuomba tena, mdogo wangu alileta fomu ya uaskari, tuje tupate msaada uongozi, kwa sababu sisi kwetu ni hali ya chini. Mpaka leo hii mdogo wangu hajawahi kufanikisha kwenda uaskari wala wanajeshi. Fomu anazichukua, anafanya prosesi zote, anaenda hadi mafunzo, anarudi yuko hapa hapa. Diwani, mimi kama mimi naomba msaada wako, na mimi ni binti ambaye nasoma kwa fursa ya kutoka Orkos. Naomba msaada, mnisaidie nipate cherehani ili jiongeze kwa ajili ya familia yangu. Asanteni.
Sauti hiyo ya Margaret ilimuinua diwani Injinia Hamisi Hamadi NDWATA na kuahidi kumsaidia binti huyo kiasi cha shilingi 200,000 ya ununuzi wa cherehani.
Kwa alichokisema kweli mimi nakichukua, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuyajenga. Kuna mengine mimi nimeyasahau, lakini kuna vitu vingi vidogo vidogo tumefanya kwa wananchi, sipaswi kusema. Na wakati mwingine unamsaidia mtu, ameomba binti pale cherehani, of course sawa, najua unahitaji kumsaidia, lakini ukiangalia asilimia 100 sio jukumu langu, lakini mimi nitakupa 200,000 utatafuta hiyo cherehani na ahidi ndani ya mkutano.
Margaret naye hakusita kumshukuru diwani mbele ya mkutano.
Diwani, asante sana kwa kusikiza ombi langu. Nakushukuru sana, asante.
Mhandisi Hamisi Hamadi NDWATA ambaye ni diwani wa kata ya Kihonda Magorofani hakuishia kufanya mkutano wa wananchi tu, bali aliandaa mkutano wa wajumbe wa CCM kwa lengo la kutoa shukrani kwa wajumbe hao na wenye viti wa mitaa yote 9 iliyopo kata ya Kihonda Magorofani na kugawa kadi za bima ya afya 280 kwa wajumbe hao. Hadi sasa jumla ya kadi za bima ya afya 420 zimetolewa na diwani huyo kwa wazee, wenye viti wa mitaa, wajumbe ili kuwawezesha kupata matibabu kwa urahisi, ambapo mgeni rasmi wa mkutano huo alikuwa katibu wa kamati ya siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Morogoro mjini, Mauridi Chambilila. Mheshimiwa Hamisi Hamadi NDWATA hakuishia kugawa kadi tu, bali aliweza kutimiza ahadi aliyoahidi kwa binti Margaret Tadei ya kumpatia cherehani kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha. Mheshimiwa Hamisi NDWATA hapa anasema,
Mgeni rasmi, wakati nafanya ziara yangu ya mitaa yote 9, mtaa wa mwisho kufanya ziara ilikuwa ni mtaa wa Msamvu B. Na kama kawaida kuna baadhi ya vitu vilitokea vikiwemo changamoto, na bahati nzuri niseme au mbaya, kuna binti mmoja alikuwepo kwenye ule mkutano, sijui kama yupo leo hapa. Yupo. Yule binti aliniambia kuwa ana changamoto na niliahidi kumsaidia, alikuwa na shida ya cherehani. CCM oye! Basi nikaona siku ya leo nilimwahidi nitampatia cherehani. Na hatimaye
Naye katibu mwenezi Maulidi Chambilila hakusita kusema neno kwa mheshimiwa diwani kwa tendo alilofanya kwa binti huyo na jamii kiujumla.
Unajua hatumpendi kwa sababu labda ana kitu kikubwa anatupa, sio kweli. Namna anavyojitoa, namna anavyokuwa jirani na jamii. Leo hapa kakabidhiwa binti, kwani hiyo cherehani walikuwa watamani vijana wa CCM wapewe wafanye mradi, lakini binti from nowhere anaambiwa hili jambo Mwenyezi Mungu atakulipa. Na hata Biblia inasema heri kutoa kuliko kwa namna unavyotoa, na kwa Mungu atakulipa mara 70 na ziada zake. Anazungumza habari ya binti tunamkabidhi kitendea kazi. Najua ni mtu ambaye ana huruma sana. Mimi ndo hata namjua vizuri. Anaongea mpaka kuna kipindi anataka halia, machozi yanamtoka. Huu ni upendo, nataka nikwambie. Mtu wa hivi hivi hafanyi. Na kwa sababu ndo hata una upendo, basi wapende ndugu zako hawa. Zidisha upendo. CCM oye.
Margaret Tadei alikuwa na haya ya kusema baada ya kukabidhiwa cherehani hiyo na Injinia Hamisi Hamadi NDWATA ambaye ni diwani wake wa kata Kihonda Magorofani.
Kwa majina naitwa Margaret Tadei, ni mkazi wa mtaa wa Msamvu B. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kunikabidhi cherehani ambayo nilimuomba nikidhi mahitaji yangu kama binti ambaye nilikuwa na changamoto ya kifamilia, na nashukuru pia kwa kunikabidhi siku ya leo. Niliomba siku ya juzi, nimekabidhiwa leo, namshukuru sana. Naweza kanitatua changamoto yangu ya nyumbani, na nimeona kama ni kitu ambacho kinaweza kunipatia fedha, ni kitu ambacho cha kujiajiri mwenyewe. Namshukuru sana Mheshimiwa Diwani. Asante.
Changamoto zipi ambazo ulikuwa unakumbana nazo na maisha yako yakoje kwa ujumla?
Moja ni kwamba ya kifamilia, ni kama binti sasa nimekuwa ni mkubwa kwa sababu nyumbani kwetu kuna ulemavu ambao ni wakubwa walionitangulia ni walemavu. Kwa hiyo nimebaki mimi na natazamwa mimi na pia ni mama.
Walemavu wako wangapi pia?
Wako wawili ambaye ni babangu mdogo na dadangu wa kwanza, lakini mwingine ni bahati mbaya.
Mama yako yuko wapi?
Mamangu alitangulia kwenda shamba, analima Ifakara. Napenda kuwashauri wanajamii wenzangu waweze kutumia fursa ya mikutano ya hadhara kama nilivyotumia fursa mimi kuomba kusaidiwa na viongozi wetu.
Ama kwa hakika diwani huyu amekuwa mstari wa mbele kusaidia jamii yake ndani ya kata yake ya Kihonda Magorofani. Ni diwani msikivu mwenye kupenda maendeleo ndani ya kata yake. Katika kipindi chote hicho alichokuwa madarakani, ameweza kufanikisha zahanati ya kata kutoa huduma kwa jamii, ambapo hapo awali eneo hilo lilikuwa boma na kichaka cha kujifichia vibaka. Amefanikisha kuongeza shule ya msingi ya Jamhuri, ambapo hapo awali wanafunzi wote walikuwa wanasoma shule ya Kihonda Magorofani na kubanana ndani ya madarasa. Ndipo alipoamua kuweza kuomba eneo la kujenga shule nyingine ya kata, akafanikiwa kujenga shule ya msingi inayofahamika kwa jina la Jamhuri, na baadhi ya wanafunzi kutoka Magorofani kuhamia shule hiyo. Amefanikisha kuifanya Kihonda Sekondari kuwa ndani ya kata yake, ambapo hapo awali shule hiyo ilikuwa ya kata ya Mazimbu, lakini kwa kushirikiana na diwani mwenzake Pasco Kianga ambaye ni meya wa manispaa ya Morogoro, ambaye pia ni diwani wa kata hiyo, wameweza kujenga shule nyingine ya sekondari inayoitwa Mazimbu Sekondari, ambayo sekondari hiyo ipo ndani ya kata ya Mazimbu na kuiacha shule ya Kihonda kuwa ndani ya kata ya Kihonda Magorofani. Ameweza kujitoa kuhakikisha barabara zake ndani ya kata zinapitika na kuweka mawe na vifusi katika barabara korofi ndani ya kata. Amefanikisha mikopo ya halmashauri inayofikia walengwa ndani ya kata yake. Kwenye sekta ya michezo, amefanikiwa kuanzisha ligi yake inayoitwa NDWATA Cup, ikiwa na lengo la kusaidia vijana wapenda mchezo ndani ya kata yake. Lakini pia ameweza kufungua jogging club ndani ya kata yake inayokwenda kwa jina la NDWATA Jogging.
Jamani, kwa majina naitwa Abduri Idi Tosha, katibu wa masa wa kata ya Kichangani. Sema ajira kata. Nasemaje? Jamani, vijana wenzetu wamependeza cha kwanza. Vijana wenzetu wamedamshi, wamenuili. Aisee, wamependeza kabisa. Asilimia kubwa sana tunaomba tuambie madiwani wote, madiwani wote. Hebu tuchukue mfano kwa diwani mwenzetu Injinia Ndwata. Umeshaelewa? Tuchukueni mfano injinia wetu jamani. Injinia Ndwata jamani, kiongozi bora mwenye umahiri wake. Madiwani wote wa kata jirani, tuchukueni mfano. Vijana wapendeze nao. Tunapokuja hivi wilayani nao vijana wanapendeza. Diwani ukitoa tisheti 5, ukitoa tisheti 7, tisheti ngapi? Angalia vijana wamependeza. Angalia vijana wamependeza. Kwa sifa za nani? Za diwani. Umeshaelewa? Ndwata hana shida, umeshaelewa? Wala hana baya. Mimi lazima nimsemee ukweli jamani. Lazima nimpambanie. Umeshaelewa? Kawapendezesha vijana wake, wamependeza, wamenuili, aisee wanameremeta. Hata sisi vijana wenzetu tumewaonea nini? Tumewaonea wivu. Sisi tunalisema, baba endelea kupiga kazi, vijana wako wako pamoja na wewe, vijana wako wako pamoja na wewe.
Wazi!
Injinia mitano tena. Ndwata mitano tena. Abudi mitano tena. Magorofani mitano tena. Mitano tena. Waheshimiwa madiwani, hilo ni lazima. Chukueni mfano kwa injinia, chukueni mfano kwa Magorofani, kata ya Magorofani. Hebu angalieni vijana wamependeza. Hebu kwanza geukeni nyuma kwanza wasome maandishi. Geuka nyuma wasome maandishi. Soma maandishi ya visema. Someni. Hivi waheshimiwa madiwani, na nyie mkitoa tisheti vijana wanapendeza. Kila diwani katika kata akitoa tisheti vijana nao wanapendeza jamani. Tusemeni ukweli. Hii ni jogi ya wilaya, kiwilaya. Basi mkitoa tisheti vijana wanapendeza. Mmesoma mjasoma? Mmesoma. Basi tugeukeni jamani. Pigeni makofi kwa Mama Samia. Pigeni kwa makofi kwa Mheshimiwa diwani. Pigeni makofi kwa Abudi. Nawashukuru sana vijana wenzangu. Mimi ndo katibu wa masa wa kata ya Kichangani. Sema ajira kata. Ukinuna nuna, ukivimba vimba, lakini kupasuka lazima.
Ama kwa hakika kiongozi huyu anastahili maua yake kwa kutekeleza miradi ya maendeleo ndani ya kata na kusaidia jamii kwa fedha yake binafsi. Huyu ndio diwani wa kata Kihonda Magorofani, Mheshimiwa Injinia Hamis Hamadi Ndwata. Aliyekuandalia makala hii fupi ni mimi Rebecca William wa Ranci TV.